Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyamaza, shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyamaza, na naahidi hutojutia, kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyamaza.
Sasa kwa kaenda wapi? Na sio kawaida yake. Maskini mume wangu.
Lakini ndo mimi nataka ndio nimesikia. Nimesikia.
Simon! Simon!
Bonjour.
Samia!
Nini?
Simuoni mume wangu.
Kwani msimu wako hapa wawili jamani, nimeenda kulala au?
Simon yupo chumbani, naogopa mwenzio.
Basi twende. Njoo sasa sebuleni kaoke.
Utulize akili Kendi, ili tupate utatuzi wa jambo hili na tujue Simon kaenda wapi.
Akili yangu inapitia changamoto kubwa sana kujibu swala lako, maana nipo gizani, sielewi chochote.
Au atakuwa kaenda dukani.
Amefata nini usiku huu wa manane? Na kwa nini asiniage?
Ikati. Ama atakuwa na kamchepuko mtaa wa jirani.
Hapana, mimi Simon namjua vizuri, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Kendi, hivi wewe ni wa kumlia mwanaume amini? Mwanaume kabisa ni sawasawa na kwenda mahakamani kumdhamini Masai.
Nimevurugika sana, nimechoka, yaani akili yangu ina dangi dangi tu.
Kendi, tukalale. Na kingine hapa tunatumia akili za usiku, hatuwezi toboa. Na kingine, kama atafanikiwa kurudi, wewe unatakiwa usimuulize chochote, kimya. Na hiyo ndo sifa kuu ya mwanamke mwenye IQ. Sawa?
Halo. Shemeji, unataka kuniongeza matatizo tena? Unataka nini?
Kwenye hili utulize kipago. Mimi nimeshika mpini na wewe umeshika makali. Ukisepetuka tu na kuchoma na haribu. Lala. Akifika Kendi hata akumwagie maji, kausha. Usiamke, ni hayo tu.
Mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Nyamaza, nyamaza kula oh, kula nyama nyamaza.